Mtazamaji wa Kaskazinimix, na hii hapa ni exclusive interview, tumekutana na MANGINJA. Mambo vipi mzee?
Bwana fresh mwana.
Mzuka sana.
Mzuka.
Muda sana mzee, ngoma moja ya ndio kwa nini ambacho kili happen kisababisha ukimya wa MANGINJA?
Ukimya wa MANGINJA ulisababishwa kwamba kutokuwa na management. MANGINJA nilikuwa sina management, so ndo maana nilisitisha kufanya kazi, kuachia tu kazi bila kuwa na uongozi maalum. So na ndo maana sasa hivi tunaweza tukazungumzia ujio wangu, nadhani unafanya vizuri, watu wengi wanaelewa Zongo na ndio ngoma ambayo imefuata sasa hivi. Japo tangu Januari kuna ngoma nyingi ambazo nishafanya, video mbili, audio mbili pia. Yeah.
Okay, na kipindi kile cha nyuma ni ulikuwa katika management ya Sharobaro Records au ulikuwa unafanya tu kazi wewe kama wewe tofauti na Sharobaro Records?
Hapana. Sharobaro Record pale nilienda tu kama studio kama zilivyokuwa studio nyingine, na nilitoa pesa yangu nikarekodi wimbo wangu nikafanya promotion na ukaenda hivyo. Yeah.
Okay, na sasa hivi labda tayari ushapata management au ni bado unaendelea kupambana peke yako?
Kwa sasa hivi niko na management ambayo inaniongoza inaitwa Dreams Entertainment na nimefunga nao mkataba tangu mwezi wa kwanza nadhani. Kwa hizo kazi zangu zote tatu ambazo na tukizungumzia na hii Zongo zote ziko chini ya Dreams Entertainment. Yeah.
Okay, bana, game la sasa hivi limekuwa kama limebadilika sana, wasanii wengi sana ambao ni new generation wanafanya vizuri. Umejipangaje kuhakikisha kwamba unaweza kubishana nao hapo katikati? Na tumeona sasa hivi kuna ngoma zinafanya vizuri kama ngoma ya Diamond Platnumz, ngoma ya Bugana na ya BILLNASS na NANDY, kuna ngoma kama ya ASLAY na ALIKIBA. Bwana, mipango yako vipi kuhakikisha kwamba unaweza kupigana kwa sasa hivi, kuhakikisha kwamba unarudi katika ile kiki ambayo ulikuwa zamani?
Unajua kwamba sasa hivi mziki umetanuka, mziki ni mkubwa, mziki ni mpana sana, tofauti hata ulivyokuwa zamani. Sasa hivi nyumba ya mjumbe hapa msanii, nyumba ya mjumbe hapa msanii, unaelewa? So kwamba imekuwa ni changamoto hata wasanii ambao tulikuwa tunafanya vizuri zamani, na still kwamba mimi kama mimi najiamini, na ndio maana mpaka leo hii nimeamua kurudi katika wakati ambao upo sahihi, kwamba kikubwa zaidi ni kuandika ngoma kali, umeelewa? Tusiogope, umeelewa? Ehe, iko hivyo kwamba Diamond anaandika, nani anaandika, watu kibao wanafanya, umeelewa? Lakini kama mimi nimejipanga still kwamba MANGINJA mpya. Yes, kwa sababu nilifanya tu wimbo wangu mmoja Juju. So sikutoa tena wimbo mwingine. Umeona, nadhani hilo liko wazi. So kwamba siwezi nikawajaji sana wengine, lakini mimi kama mimi najiamini kwa sababu na vitu vyangu. Yeah.
Kwa kipindi ambacho umekaa pia na umeweza kukaa na kusoma mziki jinsi ambavyo unaenda, au sio? Hebu niambie kwamba jinsi ambavyo ngoma ambayo imefanyika kati ya ASLAY na ALIKIBA, what's your comment kwa ile ngoma?
Nisifiche ule wimbo wa ASLAY na Brother Ali ni wimbo mkubwa sana. Yaani ni wimbo mkubwa kwa sababu sizungumzii kwamba ni wimbo tu limradi tu umeimbwa, hapana. Yaani kwamba yani ule ni mziki, umeelewa? Yaani ule ni mziki, sio tu limradi. Yaani unajua kuna usanii afu na mziki. So mi respect sana kwamba mimi ni mtu wa kwanza, yani nilivyotoka tu ule wimbo nilienda nao sambamba. Yeah.
Kuna baadhi ya watu ambao wanaamini kwamba ASLAY kufanya collab na ALIKIBA ni kwamba ametafuta nguvu ya kuweza kumrudisha kwenye ramani ambayo alikuwa zamani. Unaweza ukaamini hilo hichi ambacho wanakizungumza?
Alafu ujue miaka inaenda mbele, unajua irudi nyuma. Tuacheni vile vitu vya kukalili. ASLAY sasa hivi ni mkubwa, ASLAY ni baba. Unanielewa? So ASLAY ni mkubwa, ASLAY ni baba. Haitakiwi kila siku mtu kumkadiria kwamba ubongo wake uweze kuwa hivi tu, hapana. Mimi hata ile jukumu alilofanya ni jukumu ambalo liko sawa kwa sababu kaangalia muziki ni biashara. Umeelewa? Na ndio maana ngoma inafanya vizuri. Nani asiyejua? Ngoma inaenda vizuri. So kwamba mimi nimerespect na heshimu. Kwa hiyo sitaki tu kujaji mengi ya kiundani kwa sababu ni maono ya kila binadamu ambaye mwenyewe ameumbwa. Yeah.
Pamoja sana.
Haina shida.